Naam, uhali gani mwana michezo mwenzangu, na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa, tunaelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika kunako Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Karibu sana mtazamaji tu wote kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa mbalimbali kwenye ulimwengu wa habari za michezo na burudani. Tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Young Africans, kikosi cha Simba kimeingia kambini kuanza maandalizi ya mchezo wa robo fainali kunako ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao utachezwa dhidi ya Wydad Casablanca siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kikosi chetu kimeingia kambini hii leo majira ya saa 3:30 asubuhi maalum kabisa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya mtani wetu ambao tulimpelekea moto goli 2-0. Siku iliyofuata kwa maana jana Jumatatu, vijana wakapata muda wa kupumzika. Wamefanya kazi kubwa, kumnyoa mtu sio jambo dogo. Kwa hiyo tukapa muda wa kupumzika, wa relax, wa enjoy, wajiandae kisaikolojia kwa sababu jambo kubwa zaidi lipo tarehe 22. Kwa hiyo jana wakapumzika vijana, na hii leo saa 3:30 asubuhi vijana wote wameingia kambini na saa 10 kamili jioni tunaanza programu ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena kule Bunju.
Naam, katika hatua nyingine, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekwenda mbali zaidi na kuzungumzia majeruhi walio ndani ya kikosi cha Simba pamoja na hatma zao kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca.
Kwa muda mrefu hawajaonekana baadhi ya wachezaji na maswali yamekuwa mengi, yuko wapi, yuko wapi? Kubwa likiulizwa kuhusiana na Sadio Kanouté, hajaonekana tangu mechi ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca, hajaonekana kwenye mechi mbili dhidi ya Ihefu na hajaonekana vile vile kwenye mechi dhidi ya Yanga. Sadio Kanouté amekuwa na majeruhi, anasumbuliwa na nyonga na amepatiwa matibabu kwa muda wote huu ambao amekuwa nje. Hivyo hii leo Sadio Kanouté atawasili kambini, atakutana na madaktari wamwangalie amefikia wapi kwenye majeraha yake, kwenye maumivu yake, na madaktari wakijiridhisha kwamba yuko fit kuendelea na mazoezi, basi hii leo ataanza rasmi kufanya mazoezi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad. Vivyo hivyo kwa Aishi Salum Manula, Tanzania 1, aliumia kwenye mechi yetu dhidi ya Ihefu kombe la shirikisho la Azam Sports, akashindwa kuendelea na mchezo ule, kwa hiyo akaukosa mchezo wa Ihefu wa marudiano kule Mbarali, akaukosa vile vile mchezo wa watani wa jadi, na hii leo Aishi Manula atawasili kambini, madaktari watamwangalia kesi ya Aishi Manula, madaktari wataangalia anaweza akapona hivi hivi kwa matibabu ama afanyiwe upasuaji.
Naam, kufuatia Simba kucheza saa 1 usiku mechi zote za hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa Afrika, huku baadhi ya mashabiki wakiwa na shauku kuona timu yao ikicheza kunako majira ya saa 10 za jioni kimataifa, kilio hicho kimesikika, kwani mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mechi zetu za hatua ya makundi zote tulicheza majira ya saa 1 jioni, na mashabiki wengi wa Simba walitamani kuiona Simba ikicheza mida ya saa 10, lakini tukawaambia kwamba kwa ukubwa wa Simba tunapaswa kucheza muda wowote ule na tupate matokeo. Yaani isiwe kwamba ili tushinde ni lazima tupewe muda fulani ama tucheze muda fulani, na imedhihirika hilo. Mechi zetu zote za makundi tumecheza saa 1 na tumefanikiwa kuingia hatua ya robo finali. Lakini mechi hii dhidi ya Wydad Athletic Club tumepata muda wa saa 10 kamili jioni, na hii ni baada ya kuomba CAF bane, mechi yetu hii kwa kuwa itakuwa ni siku ya sikukuu, tunaomba iwe majira ya saa 10 ili kila mwana Simba, kila Mtanzania apate nafasi ya kuja Benjamin Mkapa kuja kumuona mnyama anafanya yake. Kwa hiyo CAF wametukubalia na wameturuhusu, mechi yetu itakuwa ni saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Tunang'onanga rasmi Dar es Salaam, na kwa sasa rada zetu zinaangazia moja kwa moja kwa wauaji wa kusini. Timu ya Namungo FC hii leo imecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Lindi Combine na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-1, ambapo mchezo huo ni sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mechi zao za ligi kuu ya NBC. Muhammad Nyaulingo alikuwa ni shuhuda wa mchezo huo.
Ushindi huu wa mabao 4-1 dhidi ya Lindi Combine unaashiria maandalizi ya kuelekea mechi 4 za ligi kuu ambazo zimesalia mkononi kwa timu ya Namungo FC. Kocha mkuu wa kikosi cha Namungo yeye anasema ya kwamba kuahirishwa kwa mechi ambao walitakiwa wacheze na Simba hivi karibuni pia kuna athiri kwa kiasi kikubwa mbinu zake.
Mchezo wetu wa mwisho mpaka mchezo wetu unaofuata kutakuwa na muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kupata mechi za kirafiki. Na hii inatokana kwamba mchezo dhidi ya Mbeya City ilionekana kabisa kwamba hatuna ile match fitness, kwa sababu na wenyewe tulikaa muda mrefu toka mechi ya Prison mpaka kucheza na Mbeya City kulikuwa na muda mrefu kiasi cha kwamba iliweza kutuathiri. Kadri unavyokuwa na muda mrefu wa mapumziko, changamoto kama hizi inabidi uanze kutafuta mechi za kirafiki, na saa nyingine huwezi kupata zile mechi ambazo zipo katika kile kiwango ambacho wewe unahitaji, lakini kwa ujumla ni kwamba lazima ufanye nafasi yako, uadjust program kulingana na hizo siku ambazo zipo, na hii kikubwa kwa ukweli ni changamoto.
Kwa hiyo kwetu sisi kuna kitu tumekipata na naamini kwamba mwendelezo wetu wa mazoezi kuelekea mechi zilizobakia utakuwa ni mzuri zaidi kupitia hii mechi ya kirafiki tuliyocheza na Lindi Combine.
Na imani kuna vitu wachezaji wetu wamechukua kutoka kwa mablaza ambao wametuzidi kwa kiasi kikubwa.
Mabao yote 4 ya Namungo FC yamewekwa kambani na Hashim Manyanya, Lucas Kikoti pamoja na Jacob Masawe ambaye ameenda kambani mara mbili. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Naam, baada ya mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania Triple G Gabriel Gerard Geay kushinda nafasi ya pili kwenye mbio za Boston kwa kutumia muda wa saa 2 na dakika 6 na sekunde 4, viongozi na wadau mbalimbali wa riadha nchini wamesema ushindi huo unapaswa kuwa chachu ya kuwekeza zaidi kwenye mchezo huo na hatimaye kufanikisha azma ya kuibua wakimbiaji wengine mahiri watakaoiletea sifa taifa. Mbio hizo za 127 za Boston nchini Marekani, Geay alishika nafasi ya pili mbele ya wakimbiaji wengine mahiri duniani akiwemo Eliud Kipchoge ambaye pia ni bingwa mara mbili wa mbio za Olympic. Ramadhani Mvungi anakuja na taarifa kamili.
Mbio ambao Gabriel Geay mwanariadha wa Tanzania kawa namba 2.
Miongoni mwa nyakati njema kabisa katika historia ya mchezo wa riadha hapa nchini Tanzania ni kushika nafasi ya pili katika mbio za Boston nchini Marekani kwa mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania Gabriel Geay.
Baada ya Gabu kushinda jana, tumemwona Mheshimiwa Rais amempongeza Gabriel Geay, juzi amempongeza Alphonce Simbu, amefanya vizuri kule China. Kwa hiyo katika mchezo wa riadha sasa hivi tunayo deni kwa taifa. Tunatakiwa mwaka huu tuna mashindano ya riadha ya dunia yanafanyika Budapest mwezi wa 8, na vijana wetu wamequalify kwa ajili ya mashindano hayo, lakini vile vile wamequalify kwa ajili ya michezo ya Olympic mwakani Paris. Naamini ile historia iliyowahi kuwekwa na kina Mzee Bai na kina Suleiman Nyambui, naamini sasa itarejea. Kwa hiyo kwa sababu ya hali ya hewa, na hali ya hewa ya Arusha ni rafiki kwa mchezo wa riadha. Kwa hiyo ni waombe wazazi, taasisi mbalimbali waje waweke kambi ya riadha hapa Arusha ili waweze kwa miaka ijayo tuweze kupata medali nyingi sana katika mchezo wetu wa riadha.
Mwakani ni Olympic Games. Tanzania tangu tupate uhuru, wimbo wetu wa taifa haujawahi kuimbwa kwenye Olympic Arena, kwenye Olympic Stadium. Kwa nini taifa kubwa hili wimbo wetu wa taifa usiimbwe pale? Kwa hivyo wizara inatakiwa ije isikilize, isiishie tu kusoma au kupata mawaidha ya maprofesa physical education. Kuna hapa ndio tuko field, ndio maana tunaongea tukiwa kwenye field.
Sasa ingawa mimi sio mwanariadha, lakini nimejaribu kidogo kuonyesha namna ambavyo wadau wa riadha wanahamasisha kwamba ushindi wa Gabriel Geay sasa uwe chachu katika kuhamasisha vijana wengine kushiriki katika mchezo huu. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Thibitishie tu Ramadhani Mvunge kwa kitambi ulichonacho, labda tukuweke na Steve Kulialia. Kambi ya bondia Twaha Kiduku kwa asilimia kubwa imekamilisha maandalizi ya kuelekea pambano la mfalme kwenye ufalme wake litakalofanyika siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Tanzanite uliopo mjini Morogoro. Teresia Mwanga amekuja na taarifa kamili.
Kocha Power Iranda anasema bondia wake yupo vizuri na anaamini kuwa kwa mazoezi na mbinu alizompatia ataipeperusha vema bendera ya Tanzania.
Kikubwa tunamshukuru Allah, tuko vizuri mpaka sasa hivi, na kikubwa ni afya. Afya yangu ni njema, namshukuru Mungu. Kwa hiyo napenda tu kuambia mashabiki zangu wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya tarehe 22 hapo Tanzanite hapa mkoani Morogoro, na ambao hawatojaliwa basi walipia kisimbuzi chao mapema kabisa cha Azam wapate kupata hii burudani. Mimi naamini siku hiyo sitaweza kuangusha. Wategemea kitu kizuri, performance nzuri. Yeah.
Mshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo bondia wetu bado yuko safi na yuko na afya bora na yuko tayari kwenye pambano. Na imani kwamba maandalizi yashakuwa mazuri kama unavyoona vijana ana morali, ana morali ya ushindi. Kiwango hakipungui, kiwango kiko pale pale. Sema ndo kinazidi kwa sababu mabondia tunaokutana nao sio mabondia wale wa mchongo, tunakutana na mabondia ambao wagumu. Sasa kila bondia anapokuja ndo jinsi tunavyocheza naye. Abdulhalidi kama mliona kule Mtwara, tulicheza vile alivyo yeye. Na huyu naye wa nani wa Argentina alivyokuja hapa Jamhuri, tukacheza naye kama vile anavyocheza, na huyu anavyokuja vile vile tutampokea na tutacheza naye kama vile tunavyocheza.
Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Taarifa hiyo ya Vitasa Ndonga ama Makonde inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini nikusihi mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Naam, asante kwa kuendelea kusalia papo. Huu ni MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaendelea kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinaendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo ulimwenguni. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatma Mwassa ameahidi kuwepo siku ya pambano la mfalme kwenye ufalme wake, hivyo anawaomba wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi kuhudhuria pambano hilo ili kuhakikisha Twaha Kiduku anaibuka na ushindi siku hiyo.
Tumejipanga vizuri sana kumshangilia kijana wetu Twaha Kiduku, na mimi mwenyewe nitakuwepo. Kwa hiyo wana Morogoro msipange kukosa. Kijana wetu anazo sifa nyingi nzuri, mpaka sasa ameweza kushinda mapambano 21 kwa knockout, na sasa ndio anayeshikilia nafasi ya kwanza Tanzania kwa bondia mwenye uzito wa super middleweight, na ndio bondia maarufu Tanzania kwa sasa baada ya kustaafu kwa bondia Francis Cheka. Sasa hivi baada ya kustaafu kwa bondia Francis Cheka, anayeshikilia nafasi hiyo Tanzania kama bondia namba 1 ni bondia Twaha Kiduku. Anafanya vizuri, lakini kikubwa sana ambacho mimi nakifurahia kwa Twaha Kiduku ni kuamini katika professionalism, sijui nisemeje kwa Kiswahili, lakini anafanya ngumi za kitaalamu, anafuata mafunzo anayopewa na wataalamu wa ngumi, na ndio maana tunaamini atafika mbali.
Bado tumetia nanga mkoani Morogoro. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limewaomba Watanzania kujitokeza kwa wingi katika pambano la mfalme kwenye ufalme wake litakalofanyika siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Tanzanite uliopo mjini Morogoro ili kuweza kumpa nguvu bondia Twaha Kiduku aweze kuibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake Lago Kiziraia kutoka Georgia. Taarifa kamili na Teresia Mwanga kutoka mkoani Morogoro.
Ni mwenyeji wa hapa na Morogoro, kama mnavyojua, sisi hatujawahi kupoteza wala hatujawahi kushindwa kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo na mimi nichukue fursa hii kuwahamasisha wananchi kama mdau wa usalama kufika kwa wingi kwenye pambano hili kumshangilia mtoto wetu wa nyumbani Twaha Kiduku ambaye anakwenda kupambana na huyu Mgeorgia, na naamini kwamba lazima atapata ushindi kwa sababu ana maandalizi mazuri.
Binafsi nimetembelea kwenye kambi yake ya mazoezi, naona anapambana, anajiandaa, yuko vizuri, na mwisho wa siku lazima tutapata tu matokeo ambayo ni mazuri. Lakini mkumbuke tu, si Twaha Kiduku tunamtumia kama icon ya mkoa huu, kama sehemu ya utalii. Tunavyo vivutio vingi vya utalii, lakini kimojawapo ni yeye Twaha Kiduku, na amekuwa akiwakilisha vizuri nchi yetu kimataifa na hata kitaifa hapa amekuwa akituwakilisha vizuri. Kwa hiyo ndio maana nawataka wana Morogoro muweze kuhudhuria kwenye pambano hili, kuweza kumtia moyo, kumshangilia, na baadaye tupate ushindi na Morogoro yetu iweze kuwa juu na taifa letu kwa ujumla Tanzania iweze kuwa juu, tuweze kulikuza kimataifa. Jeshi la polisi liko imara, tutakuwepo na tunawasiliana na hii kamati ya maandalizi, tunashirikiana nao kufanya maandalizi yote na mifumo yote ya usalama itakuwa itadhibitiwa, na watu wote waje tu wakiwa na uhuru wao na wataangalia pambano, na mwisho wa siku tutamaliza likiwa yuko salama.
Na mtuombe radhi kwa kurekebisha jina la mpinzani wa Twaha Kiduku ni Iago Kiziria kutokea Georgia. Lakini bado tukiwa tumesalia kwenye mkoa wa Morogoro, baadhi ya mabondia hapa nchini Karim Mandonga, Dullah Mbabe na Ibrahim Class Mawe kwa pamoja wamesema watakwenda mkoani Morogoro kumuunga mkono Twaha Kiduku katika pambano lake la Mfalme kwenye Ufalme wake litakalofanyika siku ya Jumamosi mjini Morogoro.
Kaa ukijua ndani ya mkoa wa Morogoro, yani hajawahi kuponyeka mtu. Ya Twaha Kiduku mdogo wangu wa damu, ni mwanangu wa ukweli, bendera chuma, mlingoti chuma. E bwana, tripu mchanga, tripu kokoto, ni mdogo wangu wa damu na uhakika kabisa katika mkoa wa Morogoro. Mimi mwenyewe siku hiyo sitakaa mbali mzee. Sitakubaliana na matokeo, ni mwache peke yake azidi kutia huruma. Siku hiyo sisi tunatakiwa tupate heshima na uhakika wa ushindi upo kwa uwezo wa Mungu. Lazima tumpige yule, anapigwa KO bila shida. Yaani yule mzungu kaja kama hajakuja na akija kama amekuja, lazima tumpige tu.
Tunawaombea dua waende wakapambane, na cha kumshauri kwa sisi tunaweza tukasema mimi sina, kwa sababu mimi na imani timu yake ambayo inapambana mpaka leo ilipofikia itamshauri jambo jema, na sisi kama Watanzania vita vya kwetu sisi inabaki vya kwetu sisi, ila vita vya Mtanzania na bondia wa nje vinabaki vita vya Mtanzania na bondia wa nje. Kwa hiyo kama sisi tunamwombea dua yabakishe ubingwa hapa Tanzania.
Naweza kuongelea kwamba pambano la tarehe 22 ni pambano kubwa ambalo la kihistoria, kwa sababu Twaha Kiduku hajawahi kuniangusha kama unavyomjua Twaha Kiduku. Kwa hiyo atapigana na bondia kutoka nje. Nacho kwamba nachoambia Tanzania kwa ujumla kwamba mpaka sasa tushashinda, sio kwamba mpaka sasa tushampiga mzuri.
Ikiwa bado tumesalia kwenye ulimwengu wa masumbwi, mabondia watakaocheza pambano la utangulizi kwenye pambano la Mfalme kwenye Ufalme wake ambao wanatokea Dar es Salaam leo wamefanya vipimo vya afya tayari kuelekea mkoani Morogoro kwenda kuwakabili wapinzani wao.
Leo ndo tunacheki afya kwa ajili ya pambano la Morogoro tarehe 22. Tukimaliza kucheki afya kwa siku ya leo tarehe 21 tunaenda kupima uzito Morogoro na kucheki afya tena kwa ajili ya kuhakiki, na baada ya uhakiki tunaingia ulingoni sasa tarehe 22. Kwa hiyo mabondia wa Tanzania ambao wakaa Dar es Salaam wamekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha afya zao ziko salama. Tukimaliza hapa kuhojiana maneno mawili tunaenda kwenye kupima afya hapo Lugalo. Twaha Kiduku nasema awe makini kwa hili pambano na hakikishe amefanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu yule mzungu sio mtu mzuri sana, ila Twaha Kiduku namkubali na muamini hatotuangusha Tanzania.
Namwambia tu kwamba mpinzani wangu Abibu Pengo kwa ngumi ambayo kwamba nilomwandalia Nyenzegela ambayo kwamba inapiga kwenye koo inakausha mate na damu. Ashukuru Mungu kwamba Robi One Pharmacy anasema kwamba Pengo utapigwa vizuri na utatibiwa vizuri tu.
Naweza kusema nimejiandaa vizuri kumkabili mpinzani wangu Charles Chilala anatokea Ifakara. Nipo na kocha wangu Jipela, tunajiandaa vizuri na ndugu yangu Saidi Mkola na Bekawela, tupo pamoja, tunajiandaa vizuri tukishirikiana pamoja na Mbweni JKT. Tupo vizuri.
Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu katika michezo ya ngumi, katika mchezo huu wa ngumi kwangu mimi ni burudani na ni kazi kama kazi nyingine. Na nimejiandaa vizuri kwa mpinzani wangu Deo Danchi. Kwa hiyo nategemea kuwa ushindi utakuwa vizuri, na akija macho juu atakutana na sindano ya viatu.
Naam, timu ya Kitayos FC imeendelea kufanya mazoezi makali huko mjini Tabora kujiandaa na mchezo wa Championship watakaocheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ni muhimu kwa upande wao kwa kuwa wapo katika harakati za kutafuta nafasi ya kupanda ligi kuu moja kwa moja. Juma Kapipi anapanda jukwaani na taarifa kamili.
Ni maandalizi ya kuzisaka pointi tatu muhimu ambazo zitatafutwa kwa jasho na damu ndani ya dakika 90 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora dhidi ya JKT Tanzania. Kocha wa Kitayosce FC Henry Mkama anasema kikosi kiko vizuri.
Kwa kweli kwa utayari wako tayari, ndio maana leo wamechangamka kwenye mazoezi. Kwanza wameonyesha moyo mkubwa sana na imani mechi hiyo wanaitaka wapate pointi tatu ili na sisi tuweze kuwa pale juu. Kwanza wananchi wa Tabora na imani kwa sasa hivi wameamka, wanawapa sapoti wachezaji wao, na kama unavyoona kwenye mazoezi wanahudhuria wengi kuja kuangalia mazoezi yanaendeleaje, na mimi na imani kabisa kubwa mechi zangu tatu lazima nipate pointi tatu zote 9.
Tunapambana hapa, mechi ya Jumamosi tutapata matokeo. Alafu mechi ya Fountain pia tutapambana, tutapata matokeo. Kwa hiyo ina maana sisi hatuwezi kukata tamaa na ligi bado haijaisha, inaendelea kwa sababu yeye pia ana mechi naye nje inamsubiri game kama 3 4 hivi. Kwa hiyo huwezi kujua kitakachotokea huko na yeye ndio hivyo.
Matumaini makubwa ya Kitayosce FC ni kuhakikisha inapanda ligi kuu ya soka Tanzania bara katika msimu ujao. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, timu ya Nyambaya Cargo, kikosi cha timu ya Nyambaya Cargo ambacho kimetinga fainali ya Ramadhani Cup hii leo kimeendelea na maandalizi yake kuelekea mchezo wa fainali ambayo utachezwa kesho dhidi ya Silent Ocean, ambapo mkurugenzi wa Nyambaya Cargo ametoa ahadi nono endapo watafanikiwa kutoa ubingwa msimu huu.
Mashindano tumeingia, lakini kipindi tunaingia tuliandaa benchi la ufundi na benchi la ufundi kwa kabidhi majukumu ya kutafuta wachezaji, na kweli wakatafuta wachezaji, na unaona katika ligi timu zote zilizoshiriki haya mashindano, timu ambayo ilikuwa inaongoza kwa benchi nzuri ya ufundi ni Nyambaya Cargo, na kweli imedhihirisha leo tumeingia finali, na kama viongozi wenzangu walipoongea, benchi la ufundi ongea, target yetu ilikuwa ni kwenda kwenye finali na tumefanikiwa finali, na hapa tulipo tunaangalia kesho tuweze kuchukua ndoo, tuchukue kombe kwa siku ya kesho ya Silent Ramadhani Cup. Wachezaji tumeongea nao tangia jana, tangia juzi. Sisi kila mechi tunawapa wachezaji hadi, kila mechi tunawapa wachezaji hadi. Kwa hadi inabaki kama siri ya wachezaji, lakini wenyewe wanafurahi. Na jana usiku baada ya mechi kumaliza tuliongea nao hadi yao, tuliwaahidi tuwakabidhi. Kila baada ya mechi tunakabidhi hadi yao. Kabla mechi tunaongea nao hadi kiasi fulani tunapatia pale pale. Hamna cha kusubiri si kesho, si kuna cheki, hapana. Keshi keshi. Na sasa hivi jana tumewaahidi hadi nzuri tu, wamefurahi, na kesho baada ya mechi tu wafungwe, wasifungwe, tumeshaahidi wanapewa zawadi yao.
Tuko vizuri na leo.
Naam, hatimaye jahazi la MshikemshikeViwanjani limefika salama bin salmini ufukweni. Kesho nao ni siku panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Mimi ni Hassan Ahmed, asante, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.